Shukuru Mwenyezi Mungu, kama ulivyosema mechi ilikuwa sio rahisi, lakini kikubwa sisi tulikuwa tunahitaji pointi tatu na alhamdulillah rabbil alamin tumepata hizo pointi tatu, haijalishi tumezipataje. Naamini mchezo ni dakika 90 na tulikuwa tunahitaji dakika 90 tupate pointi tatu na tuweze kusonga pia kwenye raundi nyingine.
Yanga katika mechi za karibuni imeonekana haipati matokeo, haipati ushindi na mashabiki wanaonekana kama kutopendezwa na jambo hilo. Wewe kama mchezaji mwandamizi wa kikosi cha Yanga unazungumziaje labda hilo?
Mimi niseme ni kwamba ni kweli hata sisi hayo tunayaona, lakini pia niambie wa mashabiki wapenzi wetu kwamba sometimes mpira hayo mambo yanatokea, lakini sisi kama timu tunaendelea kuangalia kipi tubadilishe, kipi tufanye ili tuweze kuendelea vizuri na kuweza kufanya mashabiki wetu watuamini na timu tuweze kuisongesha mbele. Ila niseme kwamba ni bado tuna nafasi ya kuweza kujipanga na kuweza kukosoa hayo makosa yote.
Kama mechi mbili zijazo hivi mnaweza kukutana na watani zenu Yanga, SIMBA. Wewe mechi hii unaizungumziaje?
Mimi sizungumzii mechi ambayo haijaja kwa sababu kabla tujacheza hiyo mechi kuna mechi nyingine ambayo tunayo. So tuna concentrate kwanza mechi ambayo inakuja, alafu mechi ya SIMBA tutakuja kuconcentrate pia, lakini niseme tu in short kwamba ni mechi sio rahisi, lakini pia na sisi tunajiandaa.